Kasim ametoa wito kwa asasi za usalama nchini kuimarisha mikakati ya kukabiliana na ongezeko la utovu wa usalama. Kasim ameitaka idara ya polisi kuwachukulia hatua kali magaidi wanaoendeleza uvamizi na wizi wa kimabavu katika visa ambavyo vimesababisha vifo na majeraha mabaya ya Wakenya wasiokuwa na hatia. Aidha, Kasim ameitaka serikali kuu kuambia mataifa ya Uarabuni kuheshimu haki za Wakenya wanaofanya kazi humu.
Na tuwazidi kutoa changamoto ya kuwa wale ambao hawajajulikana walipo, basi serikali ifanye bidii katika kupatikana na kujulikana. Ikiwa wako hai, basi waweze kuendelea na maisha na familia zao, na ikiwa walifariki, basi pia watu wao waweze kujua ili wajue ya kuwa wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yaliyofanyika.
Usalama umekuwa finyu, haswa kwa sisi Coastarian. Coastarians, watoto wetu wanapotezwa kiholela, wanauawa. Sasa tuko hapa pia kama kina mama kutoa sauti zetu kwa serikali, liangalie hili jambo ambalo kwamba linatumiza roho zetu. Vijana wetu wanapotezwa kiholela, hatujui sababu ni nini. Kwa hivyo twaomba serikali iangazie sana jambo kama hili. Kama kuna sehemu wamewekwa hao watoto tujue, ikiwa wako hai tujue, na ikiwa wamefariki pia tupate miili yetu, tupate kuyastiri ile miili kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Na familia ya Christopher Wari.